Maji ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia hali ya mambo inavyoendelea hivi sasa huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Marekani ina dalili kwamba Iran inajiandaa mara moja kushambulia Israeli kwa kombora, kulingana na mashirika kadhaa ya habari. AFP inamtaja ofisa wa Marekani kama chanzo chake na Reuters na Axios wanamtaja ofisa mkuu wa ikulu ya White House. Afisa huyo wa Marekani aliripotiwa kuliambia shirika la habari la AFP kuwa shambulizi dhidi ya Israeli lingeleta matokeo makubwa kwa Iran. Wakati hayo yakichomoza, inaelezwa ya kuwa takriban watu 600 wanatafuta hifadhi kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel katika nyumba ya watawa. Wakazi wa eneo hilo wameliambia shirika la habari la Reuters. Wakazi waliondoka katika kijiji cha Wakristo cha Ain Abeli kusini mwa Lebanon baada ya jeshi la Israeli kuwaonya kutoroka. Walikimbilia katika nyumba ya watawa katika mji wa Ramesh ambayo haikupokea onyo la kuhamishwa na wanasubiri msafara wa jeshi kuwasindikiza hadi Beirut, Reuters inaripoti. Mapema Jumanne asubuhi, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari aliwaonya wakazi wa Ain Ebel na miji mingine zaidi ya 20 kuhama makazi yao mara moja. Alisema jeshi litalenga nyumba katika miji hiyo ambayo kulingana na jeshi la ulinzi la Israeli inatumiwa na Hezbollah. Ripoti za hivi punde kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari zimeripoti kuwa msemaji wa jeshi la Israeli IDF Daniel Hagari hapo awali aliita uvamizi wa Israeli nchini Lebanon ni uvamizi wa muda mfupi. Na maofisa wa Marekani walionukuliwa na NBC News wanasema operesheni ya ardhini dhidi ya Hezbollah inatarajiwa kudumu kwa siku, sio wiki. Hayo yanaendana na kile msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani Jumatatu iliyopita aliita operesheni hiyo kuwa ya muda mfupi. Kama ukumbusho, wakati wa kutangaza operesheni ya ardhini kwa usiku mmoja, Israel iliita uvamizi mdogo uliowekwa ndani na unaolenga maeneo mahususi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.